Tukizamia katika kaunti ya Vihiga ni kwamba shule za msingi na za upili katika kaunti ya Vihiga zinaendelea kunufaika pakubwa na mradi wa maji safi unaofadhiliwa na mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo, Daktari Beatrice Adagala. Shule ya msingi ya Mudungu iliyoko eneo bunge la Sabatia pamoja na shule ya msingi ya Kapsoi eneo bunge la Hamisi zikiwa za hivi punde kunufaika na tangi la maji, huku wanafunzi wa kike wakinufaika na sodo. Kutokana na hali hiyo, wakazi wa sehemu hizo akiwemo mbunge wa Hamisi Charles Gimose wamepongeza juhudi hiyo, huku wakisema kuwa mradi huo utasaidia pakubwa wanafunzi kuwa na wakati mwafaka wa kusoma kwa bidii.
Hatujawahi kuona mambo kama haya. Watoto wanapata typhoid, watoto wanakunywa maji mabaya, lakini leo umetukumbuka kutoka kwa maelfu. Mama, umetenga wakati wako, umeona uja katika shule ya Kapsoi, umetuletea tangi ambalo tutateka maji yote ya mahali hapa na itaenda katika tangi hili. Watoto wanapopata kiu, walimu wanapopata kiu, watatumikia maji kutoka kwa tangi hili. Tunasema Mungu akuzidishie, Mungu akubariki kwa kufikiria watu wa Kapsoi, si Kapsoi peke yake.
Last time wa corona tulikuwa na tabu sana, tukazungusha huku tu ma drums kwa shule, watu walikuwa wananawa mikono. Na mimi nataka kama wanafunzi muendelee namna hivyo, mmesikia?
Yes.
Muwe mkinawa mikono.
Mikono.
Mkifanya chochote unanawa nini?
Mikono.
And that's why nimeleta hii ni operation tuondoe ile ugonjwa na ya bilharzia, ile ya typhoid. Sitaki watoto wakuwe wagonjwa, nataka watoto wawe wa very healthy, wasome. Si namna hivyo?
Maji hapo kupata ni mbali, na jinsi umefanya hivi unafanya hata kwa shule zingine. Zidi kufanya hivyo na Mungu atakubariki zaidi. Kwa hivyo langu tu vile wamesema mama county huku ni kweli. Ujue wengine pengine hawajajua. Umanyi no abe yengo. Hapo kwake kabisa. Kwake alitoka tu hapa. Kwa hivyo yale tunasema tumeweka mikakati yetu, Hamisi iko kubwa. Na vile mimi huwa naona unakaa na excellent hapo. Alafu leo mtoto wetu wa Hana, leo mtu mkubwa, Prime Cabinet Secretary ako tena, mama ako tu hapo, mwingine ako Riggy G, Deputy President ako hapo, na hata tunaona ukienda ng'ambo, ukienda kutetea sisi.
Mambo ya IEBC wakianza mambo ya boundaries, watuwekee hii Hamisi yetu ikuwe ngapi? Ikiwa na wajumbe wawili tutakuwa vizuri. Si namna hivyo?
Yes.
Tukiwa na wajumbe wawili ndio wataweza kufanya hizi wanagawanana kazi ya mashule, kujenga police stations, nini na nini. Si namna hivyo?
Come 2027, mama wetu liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, atakuwa governor. Mnafurahi?